Mapenzi, kwa sababu mapenzi yana nguvu kuliko kawaida. Tufungue katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7, unaweza ukanisomea.
Nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha atakapoona vyema yenyewe.
Nawasihi enyi mabinti, msiyachochee mapenzi. Mnaanzaje kuyachochea mapenzi kwa sasa? Sio wakati wake. Anasema msiyachochee mapenzi kwa sababu mapenzi sio wakati wake. Kusudi letu sasa ni elimu. Kusudi letu sasa ni kusoma. Utakapoleta mapenzi, umeleta kitu kingine kitakachokuondoa katika lile kusudi na ile nini mpango wako wote. Kwa hiyo miaka yako yote ya kukaa hapa, kama ni miaka 4 au 3, utakuwa umeipoteza. Kwa nini? Kwa sababu umeingiza mambo ambayo yalikuwa hayakuhusu. Umeyaingiza badala ya kwa muda ule wa season ule ulikuwa unatakiwa kitu kinatakiwa uweke elimu, ni elimu tu iingie. Nataka nikwambie unakuwa umekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba wazazi wako wanalipa ada, unahangaika, unakimbizana huku na huku, watu wanajua yuko yule amepata elimu. Unakuwa hapa kwa for nothing, kupoteza muda. Ukianzisha mapenzi mapema unapoteza muda. Nataka nikwambie hicho ni kichaa. Tutakuona sasa hivi unaanza kuokota makopo, maana tunaenda wenzio plepo kusoma, wewe unaokota makopo. Kwa sababu nini? Unatafuta simu uanze kuchati na mpenzi wako. Wakati wa mitihani imefika, unaanza kuangalizia, unaanza kuchungulia na macho. Tena wanajuaga kuchungulia hao. Na kuambia hata kama yuko kule umeweka umbali mrefu, anachomoza kichwa, shingo inataka kukatika. Kwa nini? Alichanganya mafaili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue season yetu sasa na lengo letu ni nini? Ni kusoma. Kwa nini? Kwa sababu inasema hivi, dhumuni la kuingia katika mahusiano ni kupelekea ndoa, si ndio? Dhumuni la kuingia kwenye mahusiano ni kwamba mnaenda kwenye ndoa. Uko tayari kuolewa wewe? Uko tayari kuolewa? Utaolewaje wakati ni bado? Time is not ready. Muda wako bado. Piga kitabu kwanza. Hayo mambo yatakusumbukia baadaye. Biblia imesema tusiyachochee mapenzi, wakati wake unakuja. Wewe maliza elimu. Unaweza ukasema sasa ni wakati gani wa kuanza? Sema umemaliza labda chuo. Ukishamaliza chuo hamna shida, tunajua umeshamaliza chuo, basi anza mambo yako, kwa sababu hakuna kitakachokuzuia. Si umemaliza chuo hapo sasa, hata ukianza, hata mimi nitakutia moyo, nitakusaidia, nitataka nimjue huyo mpenzi wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa chachandu chachandu za kwamba utamjuaje aliye wa kweli, aliye sahihi ni yupi. Haleluya. Kwa sababu najua ndio the right time. Lakini huyo avichochoroni analeta vichaa. Achana na hicho, wewe umechanganyikiwa, unatakiwa uende Milembe. Hautakiwi ukae hapa CBE, lazima tukupeleke Milembe, maana umechanganyikiwa. Unacho kichaa. Na sasa wasichana wengi ndio wamebeba, wamekuwa na vichaa, wanaokota makopo kwenye jambo kama hili katika mahusiano, si ndio? Mnanikatalia? Yes, wasichana wengi ndio wanaokota makopo. Wewe wakati bado, kielele cha nini? Unakimbizana nini? Haleluya. Kwa sababu lazima uwe umemjua huyo unayeolewa naye. Unamfahamu? Umemfahamu vipi? Sio kumfahamu jina lake, sio kufahamu tu ukoo wake. Lazima ujue ABC zake. Huyu mtu ni nani? Huyu mtu yukoje? Wewe unataka umjue kwa juu juu tu.
Tayari umekutana naye pale. Tena wengine ndio akitajiwa tu kidogo, dada nakupenda, dada umependeza, tayari ashachumbia mwenzangu. Ikimpendeza Mungu, yani nakwambia yule ndio atakuwa mume wangu. Wewe umeambiwa tu umependeza. Hata mimi naambiwaga nimependeza, si ndio? Sasa ndio hapo nianze kusema huyu ananichumbia haka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama binti lazima uwe umemjua huyu mtu ni mtu wa aina gani, ninayeolewa naye ni nani, ninayeenda kumkabidhi moyo wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanawake tunaweza tukasema labda anaweza kaanza kipindi cha mahusiano labda kuanzia miaka 23, 20, kuanzia 25 kuendelea mbele. Si hapo nakuwa umemaliza chuo? Lakini kitu kinachotakiwa angalau umemaliza chuo. Sasa wewe hata chuo bado hujamaliza, una ma-assignment, umeshambeba mpenzi. Na kuambia mpenzi anavyochukua nafasi, anachukua nafasi kusiko kwa kawaida. Kwa hiyo jitahidi kukwepa kuanza mahusiano kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kabla, usianze mahusiano kabla ya wakati. Subiri wakati ufike. Amen. Kwa sababu wewe utaolewa na kijana yuko nyumbani kwao. Utamjuaje juaje ya kwamba huyu ndio yeye au amekomaa? Lazima ufikirie, uangalie huyu, umfahamu. Huyu kwanza anajishughulisha na nini? Huyu anasema ananipenda, anajishughulisha na nini? Wewe anakula kulala nyumbani, kila kitu analetewa asubuhi, anasema mama, sasa mbona vitafunio havitoshi? Utadhani yeye ameleta. Hafanyi kazi yoyote, afu unasema ndio mume wangu. Mume wako ana kazi gani? Kazi ya mume ni kutunza. Kazi ya mume ni kulima. Unataka lime wapi? Amen. Wewe unataka upate tu boga ambaye hajui chochote? Hapana. Ndio maana tunakataza usiyachochee mapenzi. Subiri wakati ukifika hapo sasa. Hata mimi nitakuelekeza ya kwamba hapa nenda hivi mwanangu, aka ka message muandikie hivi. Mimi nitakusaidia na kuandika message ya kumnasa. Yes, si ameshakupenda na wakati ndio huo. Nitakusaidia kuandika na message ya kumnasa. Kwa sababu nini? Umefikia wakati wa kuolewa. Umefikia wakati unaokuruhusu ya kwamba wewe uweze kuanzisha mahusiano. Kwa sababu ukianzisha sasa utapotea. Amen. Mwana haya utakuta kuna baadhi ya wanaume, acha niseme, hata wanaume mnaonisikia huko, nyie vijana wa kiume, msianzishe mapenzi, mahusiano kabla ya wakati. Wewe umemwona tu binti amekuja hapa amependeza, amevaa vizuri kama leo alivyopendeza, alafu nasema yes, huyu ndio mke. Kumbe mke mwenyewe anaamka saa 4. Hujamchunguza. Mke gani anaamkaga saa 4? Huyo ni mvivu kabisa. Yes, mwanamke lazima ujue, mwanaume lazima ujue huyu mwanamke ninayemuoa yukoje, yukoje, tabia zake. Haleluya. Anafanya kazi au hafanyi kazi? Kumbe nyumbani amezoea kufanyiwa na house girl, hata kupika ugali hajui. Unakimbilia nimepata mke mzuri mzuri, uzuri huo nataka niwaambie mabinti, uzuri wa mwili na sura huo haka utamvutia mwanaume kweli kukuingiza ndani. Lakini nataka nikwambie ile beautiness ya ndani ndio itakayomfanya kumtunza huyu mwanaume akaweza kukaa, mkaweza kuendelea naye. Lakini hii mnacheza wakati huu bado, naomba msichochee mapenzi. Sawa? Wakati bado sio wakati wa mapenzi sasa. Amen. Kwa sababu muda wangu sio mwingi, nataka tutaenda haraka haraka. Pointi yetu ya pili, kichaa cha mahusiano ni pale ambapo mtu usiyemjua kwa undani na kumkabidhi moyo wako. Huwezi kumjua mtu ukimsoma ukiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hicho ndio kichaa cha mahusiano. Wewe mmekutana na huyo mtu hapa hapa CBE kwa siku chache, tayari amekwambia tu leo, na ndio tabia ya mabinti. Mabinti wako hivi, akiambiwa tu leo nakupenda, kesho alishaenda kwa kaka kulala na kulala, na ndoa ilishafanyika. Unaona ujinga huo? Hilo ni kosa kubwa sana ambalo tunalifanya. Hujamjua huyu mtu ni nani, hujamjua huyu mtu yukoje. Ndio maana leo tuna ndoa nyingi, watu wanaishia kuuana, watu wanaishia kifo. Hicho ni kichaa. Wewe hujamjua. Katika kukaa lazima utamjua, huyu ndiye mume wangu, huyu ndiye anayenifaa. Nitakuwa unamchunguza kwanza kabla huja, hata kama kija kukuambia ya kwamba binti nakupenda, you are so beautiful, mwambie asante, namtukuza Mungu kwa ajili ya beautiful wangu. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa utukufu wa Mungu sio wa kulala naye. Okay? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu ni kukimbia. Namtukuza Mungu kwa ajili ya uzuri wangu. Sasa basi, wewe unakaa mbali, hata kama umempenda, ndio wakati umefika, lazima uanze kumchunguza. Usionyeshe interest yoyote. Anza kumchunguza taratibu ya kwamba huyu anaongeaje ongeaje. Utamtambua kwa kuongea naye. Atakapokuwa anaongea, mnaongea mambo ya kawaida tu, anavyokujibu, labda mnaangalia filamu, mnaweza mkawa mnaangalia filamu, anasema yani ningekuwa ni mimi ningembomoa bomoa huyu mtu. Yani unajua atakubomoa kweli huyo. Ukiingia kwenye ndoa kama ana ujasiri wa kusema mbele zako. Kwa hiyo lazima umchunguze mtu before. Huwezi kumchunguza uko naye ndani. Umeambiwa leo, kesho umeshaanza kulala naye, unamchunguza, unamchunguzia wapi? Tena wengine wanasema, unajua sasa mchungaji, tutamchunguzaje kwa umbali maana sitaweza kumjua. We nani kakwambia? Unamchunguza kwa kuongea naye. Kwani unataka umchunguze ana mwili gani, maumbile gani kule ndani? We mbona unaenda kuchunguza maumbile? Haka unamchunguza kwanza kwa kuongea. Mtakapoendelea kuongea yeye hajui kitu na wala hujaonyesha interest yoyote, utamtambua tu ya kwamba huyu tabia yake ikoje. Unaweza ukamkubali kumbe mtu ni jambazi. Amen. Maisha yenu yanaishia pabaya. Kwa lazima umchunguze mtu out of the box. Ukishamchunguza sasa out of the box, ndio unaingia sasa kwenye box. Haleluya. Hapo mko wa chumba sasa, unaendelea sasa kumchunguza. Lakini sio ndio kalale kwake. Hiyo bado nakataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa mke ni yule atakayejitunza mpaka dakika ya mwisho. Yani akufili siku ile nakwambia ya ndoa yenu ndio atakayokufikiria kwamba leo sijui itakuwaje. Sio umelala naye siku zote, wewe ndio kila siku. Sasa ndio siku ile anasema, kwani kuna nini cha ajabu? Ndio kesho yake anaenda kumwaga Ashura. Ataenda kumwaga Ashura kwa sababu nini? Ameshakuzoea wewe. Lakini yuko ana hamu na wewe, hajawahi kukufahamu, hajawahi kukujua kwa mara ya kwanza. Hata mkigusana tu chembe zinachituka, ndio zinatakiwa ziwe hivyo. Lakini wewe kila siku upo, umeshaenda, leo umeenda kumfulia, alikwambia hajui kufua nani? Si achukue usigelo. Wako mausigelo, yes, au mausiboi. Wewe ndio wakufulia. Acha hizo. Amen. Kwa hiyo katika mahusiano kichaa mojawapo ni kumkubali mtu kabla hujamjua. Mjue kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unaanzaje kumweka ndani ya moyo mtu umjui? Unamuingiza ndani yako? Hapana. Amen. Lazima tuhakikishe ya kwamba huyu mtu umemjua kisawasawa. Kichaa cha mahusiano, hivi nimesoma ipi hiyo? Kichaa cha mahusiano ni pale mabinti wengi wanapenda wasipopendwa, wanalazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kichaa cha mahusiano. Wewe binti hujapendwa, wala mtu hakupendi, unajing'ang'aniza, unahangaika. Acha, hicho ni kichaa. Upendo unakuja wenyewe. Upendo ni kama akaunti ya benki, unawekeza naye anawekeza. Lakini leo nataka nikuambie, Mabinti wengi ndio wanakimbizana asubuhi huyo, kila kitu ni wewe unang'ang'aniza. Acha hicho, ni kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika kacha yetu niwaambie, sisi ndio wakutafutwa, sio wakutafuta. Mkome kutafuta wanaume. Unamwandikia kimessage, Bwana kasema nimeonyeshwa. Acha naye aonyeshwe kwanza. Wewe ni wakutafutwa. Nataka nikwambie, na beauty yako ndio itakayosababisha utafutwe. Sio uzuri tu wa nje. Ile beautiness yako ndio itakayokusababisha, ikusaminishe wewe, kusababisha utafutwe. Kama hutaki, muulizeni Rebeka. Rebeka alitafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhangaika. Yeye akawa anakimbia mtoto wa watu, anaenda kujichotea maji. Amebeba mtungi wake. Kufika kule anakutana na wale watu wameenda, yuko na ngamia wake. Akamweleza pale, nahitaji maji. Akasema, nitakunyweshea, nitakupa maji, lakini na ngamia wako nitawapa. Yule mtu hakuona uzuri wa nje, aliona beautiness ya ndani. Haleluya. Usikimbizane kujichubua ukasema hapa ndipo nitakubalika. Ile beauty ya ndani itatokeza nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio uzuri wa mke. Nataka nikwambie, uzuri wa mke ni tabia. Tabia yako hiyo ikoje? Itamkalisha huyo mwanaume ndani. Kwa hiyo lazima tuwe na beautiness ile ya ndani, tutengenezeke utu wetu wa ndani, sio tu kujipamba nje. Kuna wengine hapa wameoga wamependeza, nenda kwenye vyumba vyao utakuta kwenye neti juu vimekusanya manguo mengi, hata kitanda hakijatandikwa. Yawezekana hata neti hajatoa. Itabidi nipite huko kila nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachunguzwa, wewe ni mtu wa kutafutwa, sio wewe uende kutafuta. Achana nayo. Lazima wakati utakapofika mtu akutafute wewe, ndipo atakapojisifia. Ukitaka umtafute wewe, atakwambia kwanza mimi nilikupenda, sio mwenyewe ndio ulijipendekeza. Atakwambia kwanza ulijipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unampenda, umevimia, unakufa. Yani ye kijana hana hata habari. Unamwandikia message kuanzia juu mpaka chini, message ndefu, afu mwenzio ajibu mpaka kesho usiku. Afu akikujibu atakwambia hi. Umejieleza, umeeleza upendo wako, umesema mimi sijui nini na nini na nini. Yeye atakwambia ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hiyo ndio utakapomtambua ya kwamba huyu mwanaume ananipenda au hanipendi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua utamtambuaje huyu mtu kweli ananipenda, huyu mtu kweli ndio sahihi, utaona tu katika mawasiliano. Mahusiano yanajengwa na mawasiliano. Kusipokuwa na mawasiliano, hayo mahusiano yamekufa. Tunaelewana eh? Wewe mchumba tayari unaye, kuwasiliana nako mara moja kwa wiki. Mtu anayekupenda atatamani akusikie. Mtu anayekupenda atatamani apate message yako. Haleluya. Lakini sio zile message za kuzitafutiza, kuziganganiza, alafu hata baadaye umemwandikia message kukupigia au kimpigia anakwambia samani nitakupigia baadaye, na baadaye apigi ngo mpaka wewe umtafute kwanza. Jua hapo long long number. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima upende unapopendwa. Amen. Penda unapopendwa. Usilazimishe mapenzi. Mapenzi hatulazimishi, yanakuja yenyewe automatically. Wewe fanya sehemu yako. Haleluya. Fanya sehemu yako. Amen. Kwa sababu kitu nilichokuwa nataka niwaambie au ngoja tutaongea huko mbeleni. Amen. Haleluya. Kuna pointi nilisahau pale ambapo panasema kumjua mtu, ya kwamba umchunguze mtu. Kwa sababu ninachotaka kukuambia ni kwamba usipopata nafasi, sitaki kuipoteza hii point. Usipopata nafasi ya kumchunguza mtu utaingia pabaya. Kwa nini?
Maana nilisema hivi, unapomchunguza mtu, huyu mtu uko naye kwenye uchumba, ghafla mnaongea, akakasirika, akakunasa tu kibao kidogo, akasema nitakumaliza wewe. Hicho tayari kimekusababisha wewe. Yani mtu kama ameweza kukupiga, kukuzabua kibao wakati wa uchumba, ujue ya kwamba huyo mtu wakati wa ndoa atakumaliza kabisa. Kipindi cha uchumba ni kipindi chenye nguvu sana. Hakuna mwanaume anayeweza kumzaba kibao mchumba wake. Ndio kipindi ambacho anasema nikinywa maji na kuona. Sijui mimi silali, halali yeye ni nani? Basi huwa na matatizo, tumpeleke hospitalini akatibiwe. Kama halali kuna network imeharibika au pressure imepanda, tumpeleke hospitali. Hawezi akakwambia mtu silali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kisaikolojia wanasema hivi, katika kipindi cha uchumba upendo unakuwa 85% mpaka kuanzia 80 mpaka 85. Lakini wakati wa ndoa, yani wakati wa ndoa kinachoshikilia pale, nataka nikwambie ni watoto. Ni kwamba watu watanionaje nikiachana naye, jamii itanionaje, ndicho kinachoshikilia, kwa sababu pale upendo uko chini ni 40 mpaka 50. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie, kama ameweza kukuzaba kibao wakati wa 85%, zikifika 40, huyo atakuchinja kabisa na kukunguta kweli kweli. Utakuwa unalamba viboko, kwa sababu ndoa sio kwenda kupigwa pigwa. Mnajua kusudi la ndoa? Kusudi la ndoa mnalijua? Kusudi la ndoa mnalijua? Hatujui. Haya, hiyo itakuja kwenye maswali. Ngoja tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Akikumbuka mtu kuuliza kusudi la ndoa tutajifunza hapo. Amen. Kwa hiyo lazima tuepuke vichaa, kuwa tusiwe vichaa. Amen. Kitu kingine ninachotaka kujifunza, unajua naluka luka kwa sababu siendi moja kwa moja na somo langu, kwa sababu nimepewa muda mfupi. Maana pamoja na maswali nimeambiwa nimalize saa 8:30. Si mnajua nimeanza kwa late. Kwa ndio maana naruka vipengele vingine. Kitu kingine ambacho nataka tukiangalie katika mahusiano, ili binti aingie kwenye mahusiano lazima awe single. Lazima awe single kwanza. Amen. Sisemi ya kwamba saizi mmeshaolewa, Labda wewe unaofikiria tofauti. Lazima uwe single kwanza. Yaani uwe umeishi maisha ya usingo yaliyokamilika. Amen. Sisemi ya kwamba uhame nyumbani ukaanze kujitegemea peke yako. Sisemi hivyo. Nataka unielewe. Maisha ya usingo ni pale ambapo wewe kama binti uweze kujifulfill upendo wewe mwenyewe. Uwe na upendo wako mwenyewe ndani. Usiende kwa mwanaume eti kwa sababu unaenda kutafuta upendo. No. Hapo sio single. Single ni yule aliyekamilika. Jipende kwanza mwenyewe, ujue kujithamini mwenyewe, ujue kujinunulia zawadi mwenyewe. Unapoenda kule, labda ukienda kule utakutana na huo upendo haupo. Umeona? Unaweza ukaenda kwenye hiyo ndoa yako, upendo ulioutegemea. Watu wengi, nataka niwaambie vijana, sikiliza. Watu wengi wanazitamani ndoa na wanatamani waingie kwenye ndoa kwa sababu ya ndoa za filamu. Mnajua hilo? Anavyomuona wakina Kanumba pale mwenyewe anakuja na mke wake sijui na yule Lei sijui, nakwambia wanavyo act vile, na mimi ndoa yangu itakuwa kama huyu huyu, nakwambia. Hizo ni ndoa za filamu, watu wa Mungu niwaambie. Ndoa za filamu haitakusaidia. Lazima uwe single ili usiifikie ndoa ya filamu. Ukiwa single ukajua kujihudumia mwenyewe, ukajua kujikamilishia mambo mwenyewe, utaenda kwa mume wako umekamilika. Amen. Utaenda kwa mume wako umekamilika. Lakini nataka nikwambie, ukisema ya kwamba mimi naenda, wengine wanaolewa, mimi naolewa kwa mume wangu, nataka nikapate mali. Yule jamaa ana mali sana. Hayo mali itakutokea puani. Wako watu wana mali lakini hawana furaha katika ndoa zao.
Kwa sababu unapoenda kwenye ndoa lazima kuwe na amani. Ndoa iwe kama paradiso ndogo ya hapa duniani. Lakini lazima ujue wewe unaenda kwenye ndoa, kusudi la ndoa ni nini? Watu wa Mungu, kusudi la ndoa sio uende ukatafute upendo kule. Kusudi la ndoa, wewe umewekwa kuwa msaidizi. Amen. Wewe ni msaidizi. Unaenda kumsaidia yule mtu. Sasa mabinti wengi wa leo badala ya kuwa wasaidizi wanachukua matatizo na mizigo yao yote wanaenda kumtegemea yule bwana. Sasa yani tena amemchumbia leo, kesho ameorozesha mahitaji yote, nataka hiki, nataka hiki, nataka 1 2 3. Mwanaume anakimbia. Ndio maana wachumba wengi wanakuacha. Kwa sababu umeondoka, umetoka nje ya kusudi. Kusudi la Mungu wewe ukawe msaidizi unapoenda. Maana Biblia inasemaje? Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatie kibali cha kwa Bwana. Kitu chema lazima kionyeshe kimefanya nini. Kitu chema kinaenda kusaidia yule ambaye hawezi, anaenda kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wanazo pesa, hawajui jinsi ya kuzitumia. Sasa kitu chema ndio hiki sasa kinapoingia pale, tutakapoweka mambo tutafanya 1 2 3. Usikubali kuingia kwenye ndoa kuwa golikipa. Hakuna mwanaume siku hizi. Siku hizi wanaume wengi wanataka wanawake wenye akili, ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka huyu mwanamke awe na ufahamu. Huyu mwanamke akiwa na ufahamu tutaenda mbali. Lakini huyu mwanamke kila kitu, baba, hivi kwani leo ni siku gani vile? Hata siku unashindwa kuzirudisha. Juzi ilikuwa Jumapili, unashindwa kuzirudisha nyuma. Jumapili, leo juma ngapi? Jumanne. Kwa Jumapili ilikuwa Jumatatu, leo unashindwa kurudisha. Usumbue ubongo wako kufikiri. Wanaume wengi wanataka waone huyu akili. Nataka nikwambie watu vijana wangu, beauty inakwisha, lakini brain inaishi siku zote. Ni vile utakavyoifanya ifikiri zaidi na tanuka. Brain ni kama rubber band. Rubber band utakavyoifanya iwe, ukiitanua kidogo itakuwa kidogo hivi. Lakini nikiitanua rubber band inaweza kaingia kwenye kichwa changu na bado ikaendelea kutanuka zaidi, na mwingine akaingiza kichwa chake. Hivi unajua hilo? Sasa ndio ubongo wetu. Ubongo hauishi. Ubongo unaendelea, na kadri utakavyoendelea kufanyaje, kuutanua, utaendelea kutanuka siku hata siku. Sasa basi usiwe tu mtu tegemezi. Unaulizwa maswali, mwanaume anakuja kuuliza, wewe unategemea kufanya nini? Nipo tu. Upo kwa nini? Mweleze mipango na mikakati yako. Unakosa mume wa maana wewe. Unasema nipo tu, hata ratiba yenyewe huijui. Anakwambia ratiba yako ya leo ni lini? Ratiba yangu mi nipo tu. Hata hujui hata ratiba ya leo. Jamani, wewe si msomi wewe. Mwambie nitaingia darasani muda fulani, muda fulani ninafanya ratiba zangu, muda fulani naenda kwenye CASFETA Tayomi, muda fulani nitafanya hivi, nitafanya maombi. Anasema huyu ni mwanamke mwenye mikakati. Haleluya. Yes. Lakini unakuwa upo upo tu, mshamba mshamba tu, yani hata sijui. Wewe sema tu wewe, nani anamtaka huyu? Huyo ni bogus. Hakuna mwanaume anayemtaka mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa muda wangu naona unaishia, na maswali yetu yasije yakawa haya nanili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, kusudi la ndoa ni kwenda kusaidiana. Chumba nyingi huvunjika baada ya muda mfupi kwa sababu watu wengi wamepoteza lengo la ndoa. Wamefanya kama wanataka kusaidiwa. Acha hizo. Ukisoma katika ile Mwanzo anasema atamfanyia nani? Msaidizi wa kufanana naye. Sasa wewe umeleta lundo, ana shida hivi, hatuna ada, leo hatujala. Yaani wewe kama umeshindwa hata kutafuta chakula nyumbani kwako, anajua huyu kwangu ataenda kuwa mzigo. Yani ukifika wakati wa kuchumbiana, umemaliza shule, unataka kuchumbiwa, jitahidi ukae mkao ya kwamba na wewe unazo, unakuwa maskini jeuri.
Usijirahisi rahisi tu kajiweka weka hivyo. Unataka udharauliwe, baadaye utadharauliwa kweli. Na ukipata mwanaume anayejua kudharau, atakwambia mwingine unakula hapa, kwenu vilikuweko huko. Unaona vitamu kwenu ulikuwa unavipata hivyo, shukuru nimekuoa wewe. Unaona nakwambia maneno magumu kama hayo, niambie. Kwa hiyo jamani, lazima na sisi tujiweka katika personality yetu ionekane. Sisi ni watu wa thamani. Nataka nikwambie, jivunie kuitwa mwanamke. Jivunie kuitwa wewe binti. Mimi nakwambia najivunia ile mbaya. Maana Mungu ameniamini, kanipa majukumu mengi. Sasa na mimi lazima nijiongeze. Uthamani wako wewe kuwa hivi ulivyo, au elimu uliyoipata inakusaidia tu kukuingiza kwenye nini? Itakusaidia kukupatia kazi au kuonyesha kwenye sehemu za kazi, lakini haitakuletea, haitasababisha thamani kwenye ile kampuni utakayoifanya. Lazima uthamani wako sasa, wewe ndiye unatakiwa ujiongeze. Mwangalie mwanamke wa Mithali, anasema naamka mapema, anafanya 1 2 3, lakini wewe unalala mpaka saa 4. Wewe nani atakuoa wewe? Hufanye kazi za nyumbani, kazi za nyumbani zimalize. Anza kufikiria, nimemaliza sasa shule, sasa saizi nataka nifanye nini? Huna kazi bado unatafuta, pika mandazi, weka hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chakula, lakini yale mandazi faida, utasababisha nyumba yenu ile. Lakini wewe kumwambia tu mchumba kila siku, naomba nirushie basi, hata hela ya vocha unambomu, acha kurushie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio utamjuaje kama huyu anakufaa? Kwa sababu kama anakufaa atakujali. Lakini ili mwingine ujue ya kwamba huyu siye, utaona hata ukiumwa hakuulizi ng'o kama unaumwa. Wewe unahangaika, akiumwa unatafuta na maneno mazuri unamtumia, unaenda kumuona, unampelekea na zawadi, lakini yeye ng'o wala hakuulizia, atakuulizia umeshindaje. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitahidi tahidi, baadaye ndio unatafuta kasimu unampigia. Acha hizo, huyo ujue ni the wrong person. Amen. Kama hakujali sasa katika kipindi hiki cha uchumba, ujue wakati wa ndoa hata kujali at all. Utakuwa ni wewe tu. Kwa hiyo unapoamua kuingiza maamuzi ya kuingia kwenye hiyo ndoa, lazima ujue ya kwamba je, niko tayari kuishi na huyu mtu? Maana kwanza ndio kaanza kunipiga vibao. Hivi vibao wanasema hivi, uchumba ni kivuli cha ndoa. Kwa hiyo unapokaa na mwanaume ujue ya kwamba kila anachokifanya sasa kwenye ndoa atafanya mara 10 zaidi. Sasa ndio ukubaliane nalo. Utakubaliana na kipigo hicho. Kama kule anafanya mara 10, alikuzaba kofi. Wakati wa 85% zinaposhuka zinafika 40, ni watoto tu wameshikilia. Bahati mbaya ukawa hata watoto huna, utafanyaje? Karibuni maswali. Karibuni maswali. Karibuni. Ehe, simama dada. Njoo, njoo uchukue maiki huko, usogee huko.
Kwenye maswali kule mbele na yale maswali ya kwenye kitabu
Sijui yako wapi, hata sijayaona.
yale maswali.
Kuna watu wameandika maswali, mletee hapa anti au anasoma maswali. Ehe, chukua ile, chukua maiki ile. Yaliyoandikwa wako kunyosha sawa. Karibu dada.
Swali langu napenda kuuliza ni umri gani sahihi wa mwanaume wa kuoa binti? Kwa sababu
Umri?
gani sahihi wa kuolewa nao? Yaani wanaume ni umri gani ya kuolewa binti ambao unakuwa sahihi? Kwa sababu unaweza ukakuta wewe ni binti unapata mchumba, labda wewe una miaka 23, ana miaka 38, 40. Nimeuliza hivyo na maana yangu kwa sababu unajua mwili unakuwa na nini, inafikia stage yule anakuwa ameshachoka, alafu wewe kwanza ndo wa moto, sasa inakuwaje? Yani hapo ndio ninachotaka kuelewa.
Aha. Yaani una maana katika ile kupishana miaka, si ndio? Okay. Katika nafikiri alivyoliweka nilijua nasema ni umri gani wa binti kuolewa, si ndio? Au mwanaume ili akuoe. Tunasema hivi, ili mwanaume akuoe lazima uhakikishe kwamba huyu amekomaa, anajishughulisha na nini. Unaona? Na umekwisha kumjua huyu na huyu. Lakini kile kitendo cha kupishana miaka, kuna watu wanasema miaka is just a number. Mmekuwa wazungu bana siku hizi.
Ndio hapo sasa wako vijana wanaoenda kuoana na nani? Na mzee. Ni afadhali mpishane miaka 5, angalau miaka 6, lakini watu wanapishana miaka 15. Ndio hapo sasa mkipishana miaka mingi hivyo, ndio hapo sasa hata interest zinatofautiana. Wewe ni wakati sasa wa kwenda kutembea, lakini akwambia bwana kutembea matembezi ya nini? Ndio magomvi yanaanza. Hicho tu kitu kidogo. Wewe unataka uvae hivi, upite mahali fulani, yeye hana time hiyo. Kwa sababu yeye wakati wake ulikwisha kupita. Amen. Kwa hiyo usikubali kuolewa na mtu umepishana naye miaka mingi. Sawa eh? Angalau pishana naye 5, 6, si mmedimbadimba wote akiwa na miaka 6 eh? Mmecheza wote. Lakini sasa mtu miaka 15 amekupita. Miaka 20, wengine miaka 30, huyo si baba yako huyo. Tumeelewana eh? Yeah. Usiwe na interval kubwa sana. Usiolewe na mzee. Ukiolewa na mzee, wewe wakati sasa umechemka, ndio binti akasema, wakati umechemka, damu imechemka, inahitaji, yeye hawezi tena. Amen. Karibu. Kuna mwingine mwenye ujasiri wa kunyosha? Nyosha tu. Ehe, karibu. Njoo huku kwa sababu tunataka maswali haya yasikike.
Nasema kusudi la ndoa ni kwenda kuwa msaidizi.
Yes.
Sasa mimi namsaidiaje mtu ambaye hana maono yake mwenyewe na kwa ajili ya familia hana maono, mimi naenda namsaidia nini?
Asante sana. Amesema kusudi la ndoa ni kuwa msaidizi. Kama mwalimu nimefundisha hivyo. Lakini anamsaidiaje mtu ambaye hana maono? Sasa wewe ulimkubalije kwanza? Maana wewe ndio uliyetuletea. Kwani sisi tumekuletea? Wewe ndio umemletea. Ndio maana nikasema kabla ya kukubali mtu akija kukuletea interest ya kukupenda, na wewe ni wakati wako wa kuona naye. Take time, usionyeshe interest yote kama unampenda tena, yani uwe mbali. Alafu wakati huo sasa unaendelea kumchunguza. Mtakavyokaa utaendelea kumchunguza, unaendelea kuuliza na tumaswali na nini, mkiwa tu na wenzio wenzio hivi. Kwa hiyo yeye hata kumbuka ya kwamba uko tayari naye. Ndio maana watu wengi ukiwa umeamua kuingia tu hivyo hivyo, mwingine atazima gari anakuja nalo kwako, wewe utasema huyu tajiri. Na wasichana wengi wa leo wakichumbiwa tu wanataka waonyeshe funguo tatu. Funguo ya kwanza, 3 keys, tunasema 3 keys. Key ya kwanza, una nyumba wewe? Funguo ya pili, anataka angalie ana kazi. Kazi yake ikoje ikoje. Funguo ya tatu, anataka angalie ana ATM. Wasichana wengi ndio wanavyokimbilia, lakini hivyo sio vitu sahihi vya kukuingiza wewe kwenye ndoa. Kitu cha kwanza kuingia kwenye ndoa, je, huyu mume wangu amekomaa? Sasa mtu hana na maono, unamkubalije? Hautakiwi umkubali mtu kama huyo. Wewe ndiye utakaenda kuishi naye. Nimewambia hivi, uchumba ni kivuli cha ndoa. Unayoona hapa sasa, ujue ndio hayo yatakuwa zaidi mara 10 akiingia ndani. Kwa hiyo umeanzaje kutuletea wewe mtu ambaye hana maono? Kwa sababu wewe unataka mtu mwenye maono, unataka mtu mwenye future. Lazima mwe mmekaa, mmeongea, umemuuliza anafanya nini sasa. Tena sio atafanya saizi, anafanya nini? Hata kama hana kazi, unamuona anaenda kuosha magari, huyo ana future. Amen. Sisemi tu olewe na tajiri. Usikubali kuolewa na mtu ambaye bwege tu amekaa tu, kazi yake ni kuvaa tai, leo kwenda nyumba nyingine, kesho kwenye nyumba nyingine. No. Olewa na mtu ambaye anajishughulisha. Huyo ndio mwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anafanya kitu kidogo, lakini kinamletea chochote. Amen. Tumeelewa na dada? Mwingine swali lake. Unaweza ukasoma kwenye hayo ya kwenye nani. Wewe utakao kumepata swali unaweza ukanyosha. Alafu muda wangu ukiisha mtaniambia. Lazima.
Maswali mengine
Ehe.
kwa tutaenda na yale ambayo hayajajibiwa.
Ndio.
Katika maisha ya msichana unatakiwa uingie okay, katika maisha ya msichana unatakiwa kuingia kwenye mahusiano ukiwa na umri gani?
Okay.
Na ukiwa kwenye hii part ya pili nadhani ndio ijibiwe. Ukiwa kwenye hayo mahusiano, nini unatakiwa ukifanye out of sex?
Okay. Yaani Anasema ni umri gani wa kuingia kwenye mahusiano, si ndio? Si ndio? Kitu cha kwanza anasema ni umri gani wa kuingia kwenye mahusiano, lakini ni kitu gani kabla hajakuingiza ndani. Wanaume wana tabia ya kuonja, na akishaonja anaenda kumwonja mwingine, atakuta kwa ule mwingine kutamu zaidi. Wewe ndio umeshaharibiwa maisha, na ukionjana ndio basi, labda umepata na mimba na ukimwi juu, sio mimba peke yake, na ukimwi juu, lakini umeshatobolewa huko. Thamani yako ni kutunza heshima yako. Utampelekea nini mume wako? Tunza utu wako, usijirahisi rahisi. Wakati wa uchumba sasa, amesema ni umri gani? Ni umri pale ambapo utajua umekomaa wewe utakavyojiangalia. Kwanza kusudi lako sasa, umeshamaliza masomo, wakati huu unajua ni wakati wa kuolewa, umekomaa kweli? Kukomaa kwanza lazima ufahamu wako ukomae, ujue ya kwamba ninaenda kwa mume kuwa msaidizi, siendi kwa mume mimi nikasaidiwe, mimi ndio naenda kumsaidia. Lazima uwe na mentality hiyo. Ndio maana nimesema kabla hujaolewa lazima uwe single. Sio single ya kwenda kuchumba ukakaa peke yako, single ya kwamba unaweza kujihudumia. Upendo unajipa kwanza mwenyewe. Utakapoenda kule hata usipoukuta tayari upendo unayo na amani itaendelea kuwepo. Lakini leo unategemea yule mume akufanyia hivi na yule mume hawezi kufanyia, tayari unachukia, chuki zinaanza. Kwa maana hiyo kipindi kile cha uchumba sasa ndio cha kufahamiana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio cha mnatoka mnaenda sehemu zenye uwazi ambazo watu wote wanaona, ambazo sio chumbani. Wewe mume anakuambia tuna date, una date, unaenda chumbani. Na kuambia hata kama una Biblia, baada ya dakika chache utashangaa Biblia ilienda wapi, uvunguni ilifikaje? Kwa sababu una mwili wa nyama, mwili unachemka. Ndio maana Biblia ilijua ya kwamba mapenzi yakichochewa yanaamka. Sasa hapo ni pa kujilinda na kuhakikisha kweli huyu ni mpenzi wako. Vumilia ya kwamba
Amen. Hey, mwambie Bwana, mimi siko tayari kufanya sex kabla ya ndoa. Kufanya sex kabla ya ndoa ni kujidhalilisha, ni kutukanisha ukoo wako.
ni kudhalilisha wazazi wako. Unafahamika kabla hata
mwanaume haujakuingiza ndani. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa. Kwa hiyo kipindi cha uchumba ni kipindi cha kufahamiana. Tena uchumba sio ule uchumba wa miezi mitatu, wala sio ule uchumba wa miezi minne. Huyo tena umeenda tayari tumekaa. No, uhakikishe unakaa muda mrefu, angalau kuanzia miezi 6, yani angalau mwaka mmoja umeshamfahamu mtu. Sio unakaa tu uchumba dakika chache hivyo tayari unakimbilia wapi? Kama amekupenda na ana nia na wewe atakusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwe na muda wa kumfahamu. Hapo nafahamu sasa ya ndani, tayari ya nje umeshayafahamu, kwa sababu ya nje nimewambia
unamfahamu na unamchunguza kabla ya yeye kumkubalia. Kuna kijana mmoja akaja, namuuliza ulimpataje huyo mchumba? Sasa mama, nina mchumba. Nikamwambia ulimpataje? Eti kuna mama mmoja aliniletea. Alimwambia yule binti ya kwamba bwana binti, kuna kijana. Sasa alivyomwambia kuna kijana, huyo bwana akaja kumwambia huyu. Sasa huyu kijana anaenda kwa binti, binti amejua kila kitu. Sasa yule binti utamchunguza? Huwezi kumchunguza, hata kijana hawezi kumchunguza, wala wewe hutaweza kumchunguza. Yule ameshajua ya kwamba anakutaka, ataficha makucha. Karibu.
Kuna swali lingine hapa. Sasa kujibu mama, naomba nikujibu tu mdogo wangu mzuri. Hivi kama nilifanya mapenzi nikiwa mdogo, bikira yangu inaweza kurudi? Hairudi mpendwa. Barikiwe. Cha msingi jikubali, jifurahie, kaa na Mungu, jitunze, Mungu atakuheshimu, Mungu Akisamehe anasamehe, lakini haimaanishi kwamba ulishakosea. Na Mungu hatuhukumu kwa makosa yetu. Kwa hiyo kama ulikosea, haimaanishi uendelee kukosea kwa sababu ulikosea. Jikubali, jifurahie, achana na udanganyifu wa hayo madawa wanayoyakunywa, utakufa bure. Jifurahie, jipende. Umeelewa watu wa Mungu?
Labda niwaulize swali kwa hilo swali ya kwamba wewe ulikuwa mlevi, bahati mbaya ukaenda kule ukapigana, wakakupiga ngewa hapa ya upanga mkali, hiyo upanga utaondoka? Si ile alama utapona kweli, ile alama si bado itaendelea kuwepo? Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye bikira. Bikira yako ukiachia saizi, ndio maana tunajitahidi kuwafundisha mabinti, unajua uthamani wako uko huko, tunza. Kama ni bahati mbaya ulianguka wakati hujamjua Kristo, basi muombe Mungu akupe neema, alafu usirudie sasa kuharibu tena. Mungu anaweza kaweka utukufu wake. Kwa hiyo huyo mwanaume hata asikuulize. Lakini kuna walimu wanaume wengine wanauliza, wewe ulishatoaga bikira. Lakini huyo mwingine Mungu anaweza akakusaidia maumbile yakakaa vizuri, kwa sababu sasa umejua ya kwamba hapa nilikosea, umejutia lile kosa lako. Kwa hiyo uwe mtulivu, endelea kujichunga, lakini bikira hairudi, ila Mungu atatoa neema ya yule kijana asiweze kukuuliza. Karibu swali lingine.
Mpendwa, hairudi. Na wote tuseme amen. Haleluya.
Amen. Kwa hiyo tutunze sana, wewe uliye nayo, ulio nayo. Tena kuna watu, kuna mabinti wengine watakufundisha hivi, watakwambia we mshamba, una bikira mpaka leo. Hey, wanakuonea wivu. Hey, wakimbie. Yaani achana naye. Anakwambia wewe unatunzaje bikira? Ni ushamba. Kuolewa bikira, we ni ushamba wapi? Hey, hata Yesu alivyokuwa anaingia Yerusalemu alimtaka mwanapunda ambaye hajapandwa, bado akiwa bikira, akamchukua yule ambaye kabla hajapandwa. We unataka kwa nini nani ambaye hataki kitu akakianze yeye mwenyewe? Kama kuna kitu wanaume wanataka, kumpata mtu amtoboe wenyewe. Usikubali kutobolewa leo umeonjwa na hapa, hiyo sio pipi, acha kuonjesha. Ndio maana tunasema acheni kuonjesha. Kama ulionjesha wakati hujamjua Mungu, lakini umepata neema, umemjua Mungu, sasa tulia. Na we uliye nayo shikilia hapo hapo. Watakapokushauri sikiliza huku, yatokee huku, kwa sababu wanakudanganya. Utakapoiachia wanataka uwe kama yeye.
Kitu hapo.
Yes.
Kuna kaka niliwahi kutana naye akaniambia hivi, wewe umefiwa na mume wako, kwani usikii, yani usikii hamu? Njoo, yani akaniambia njoo basi tuendelee, yani wewe tayari ulishakuwa kwenye ndoa na nini. Nimesema hili kwa sababu kuwatia moyo wale ambao tayari mlishakosea. Mimi niliolewa sijaguswa na mwanaume, na mwaka wa 3 tangu mume wangu aende kwa baba. Lakini nilimjibu yule kaka, nikamwambia nashukuru kwa msaada wako, inawezekana hata kama sasa kwangu mimi sikukosea, nilikuwa ndani ya ndoa. Yaani bora ule uliyekosea, mimi ndani ya ndoa nimezoea, ni kitu ambacho nimekizoea. Kwa hiyo inawezekana hata kama ulikosea, sawa, kuishi hivyo. Si niko hapa, kwani nimechunika chochote au nimekuwa kichaa? Kwa hiyo inawezekana, na Mungu ni mwaminifu kama alivyosema mama. Kwa hiyo mtu asije akakwambia kwanza wewe ulishaharibu. Hapana. Yaani kama niliharibu ni jana, tukiwa katika Kristo yote amefanyeje?
Yamekuwa mapya.
Swali lingine.
Alafu sasa umeniongezea kwa katika hiyo hiyo. Wakati mwingine ni kwamba wako kwa ajili ya faida ya wengine. Unajua haya masomo kuna wengine watayapata kwa ajili ya faida ya mwingine ambaye ni binti mkubwa na umri mkubwa, hajapata mume au mume wake alifariki. Mimi historia yangu iko kama huyu binti, lakini ukiniangalia na mimi, si mnaona kazi inaendelea, lakini niko fresh. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kuna na mimi nikauliza hilo ndio swali ya kwamba sasa unafanyaje fanyaje utakaposikia hamu ya kuwa na mwanaume kwa sababu ulizoea. Nataka nikwambie wewe uliyebweteka ambaye huna kazi ukajikalisha tu hivi, hamu zitakujia. Ninakushauri wewe ambaye umekaa muda mrefu hauna mume, bado hujaolewa, lakini unajisikia mwili Unaamsha amsha. Hata nyie mabinti, kuna mabinti hapo wanapenda yani mwili unaamka. Piga kazi, fanya kazi, uwe busy. Unamaliza hiki, unaingia hiki, unamaliza hiki, unaingia hiki. Saa ngapi utaanza kufikiria mambo hayo? Hayatakuwepo. Haleluya. Tena nyie mko shuleni, ndio pazuri sasa. Anzia assignment hii, ukitoka hiki katafute na kitabu kingine, nenda kagugo na kugugo. Hutapata muda wa kuthink about this, utafikiria masomo. Lakini ukipoteza muda wako ukae tu bwelele, assignment yenyewe ufanye, kila wakati utakuwa unamfikiria mwanaume na kumuota hata kwenye ndoto. Kwa hiyo jitahidi. Amen. Kwa hiyo kukaa mwanaume.
Amina. Swali lingine.
Lakini Nola nakutia moyo, Bwana atakupa mume mwingine, tena mume mwema kutoka kwake, na mimi nakuombea.
Amina.
Haleluya. Jamani, Nola akishatangaza nia, naomba tushirikiane kumchangia, si ndio? Kwa hiyo msikae mbali. Ehe, tuendelee swali lingine.
Swali lingine imeunganisha pia, wanasema mimi ni binti wa Kikristo. Je, ni sahihi kuwa kwenye mahusiano na kijana wa imani nyingine?
Asante.
Na wayajibu kwa pamoja. Nitalijibu na je, huyo mtu wa dhehebu lingine au imani nyingine ikiwa anakupenda kweli na ana sifa zote za kuwa mume wako, hasa kwa sisi tuliookoka, tufanyaje?
Asante sana. Inaniambia usifungiwe nila na mtu asiyeamini. Kuwa dhehebu lingine hivyo ni vyama tu, lakini je, imani yake ikoje? Mimi kama nimemjua Kristo, naye anamjua huyu Kristo wangu, anaamini nini kuhusu mimi? Lakini leo mimi nimemjua Kristo, ninakimbizana na kwenda wale wa mama mdogo. Mama mdogo, wale watu wa mama mdogo watataka watoto wao waende madrasa, wakati wewe unataka watoto wako waende kanisani. Tayari ugomvi umeingia, conflict. Amen. Kwa hiyo kitu cha kwanza Biblia imesema usifungiwe nila na mtu asiyeamini, kwa sababu huyo mtu atakukwamisha njiani, hamtaweza kuwa kitu kimoja. Lazima muwe kitu kimoja. Anampenda Mungu, kwa habari ya Mungu ana mpango gani? Nataka niwaambie mabinti, na utajuaje ya kwamba huyu ni mtu sahihi? Ni pale ya kwamba ana hofu gani na Mungu, kiwango cha hofu yake na Mungu kina kikoje? Hilo ni kitu cha kwanza cha kuangalia mtu anayekuja kukutaka wewe kukuoa. Angalia hofu yake na Mungu ikoje. Kwa sababu kwa nini tunasema hofu yake na Mungu? Hofu yake na Mungu inakusaidia hata baadaye atakapotaka kufanya maamuzi ya kinyama, atamkumbuka huyo Mungu ya kwamba kwa Mungu inakataza usiue. Leo watu wanaua kwa sababu watu wameenda tofauti na imani, wameenda kwenye imani tofauti, mradi akaona na pesa anampenda. Anayekupenda kweli utamjua tu, sio kukupenda sasa na kutamani kukuonja. Amen. Kwa hiyo kitu cha pili, unaangalia huyo mtu amesema nakupenda na wewe unampenda kweli, si unaangalia pesa zake, unaangalia nimechelewa. Hiyo hakitakusaidia, lakini amani iamue ndani ya moyo. Amen. Kwa nini tunasema upendo? Upendo husitiri wingi wa dhambi. Utamuona mme wako, ukimpenda mme wako hata kama ni mlemavu atatembea yuko, utasema mme wangu anatembea kwa makogo bwana. Kwa sababu nini? Umependa. Hautaona ubaya, hautaona hata kama na meno yametokeza nje, mengine yameinuka limetoboka, hutaona. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo. Lakini usipokuwa na upendo, kitu kidogo tu kitakutofautisha na huyo mwanaume. Utaanza kumchukia, utaanza kusema nalo hili liona linavyokoroma kilala usingizi. Maana ulimjua akiwa amevaa suti, amependeza, amevaa kadeti yake, amekuja, mmekutana tu. Sasa amelala ndani, anakwambia na limdomo sukari kaja sasa lile jino lake ndio limetomoza huku. Utakuwa tayari kumpenda ndio sasa moyo sijui ikoje na yule Mungu wangu utazani jini. Upendo hautaki ufikiria kwamba utazani jini. Amen. Na amani Wengine wanataka, wanasema hata kama sina amani bwana, nitaitafutaga huko. Hautafuti amani baadaye. Kama amani inakosekana sasa, achana nalo. Karibu swali lingine.
Sawa. Na tunachagua hapa maswali machache ambayo mama atayamalizia. Kuna maswali ambayo naomba niyatolee majibu direct, alafu haya machache mama atayamalizia. Kuna mtu amesema, je, kumsapoti mchumba wako katika biashara au ujenzi marufuku? Anasapotiwa mume, sio mchumba. Yaani ni marufuku, weka nukta, haina addition. Asante. Kingine, kabla ya kuingia kwenye ndoa, nimeshaingia kwenye mahusiano na ananipotezea muda, nashindwa kutoka. Nifanyeje? Mpendwa, toka. Jitambue, jielewe. Kwa nini ukae, mama ameshaongea, kwa nini ukae sehemu ambayo upendi? Amesema kwenye vile vyanzo vya kichaa cha mahusiano. Kwa nini ukae sehemu ambayo upendi? Yaani jione wewe ni wa thamani, you are highly favored, tumejifunza. Kama mtu hakupendi au hauhitajiki, jikaze, toka kwenye hayo mahusiano. Hakuna dawa, hakuna ushauri utakao kutoa hapo, ni maamuzi yako wewe na kujiona mimi ni wa thamani. Inatosha kutoka hapo. Kama unaona unashindwa kabisa na ulitoa hilo tangazo, tafuta namna upate hata namba ya kati ya hawa walioko hapa. Kimya kimya watakusaidia namna ya kutoka kwenye hayo mahusiano. Kingine kwa haraka, huu tayari. Je, nifanye nini kama mchumba ameniacha bila taarifa yoyote? Kwanza usikubali kuachika. Kiachwa achika mpendwa. Kiachwa achika. Sawa. Kuna maswali nimemwekea mama hapa ndo atayajibu ya msingi sana, haya anayajibu kwa haraka, lakini si ndio majibu yake mama. Ukiachwa achika, lakini ukisha kama mtu amekuacha, unajua ukishaingia kwenye commitment na mtu na akastopisha ghafla, tena huyo anasema ameachwa bila taarifa yoyote. Unahitaji msaada, yani unahitaji msaada, you need counseling, you need people. Sawa. So if you are here and you pass through this, I'm available. Mimi nimeachwa sana. Yaani nimeachwa wapendwa mpaka nikaolewa, yani niliachwa mpaka nikasema sasa jamani, nika give up, ndio Mungu akaniletea mume mzuri tu. Kwa hiyo kama unahitaji msaada, tuko hapa kwa ajili yako. Tafuta namna mpaka unifikie, hata kama tutaongelea hapa au mama au nani. Inawezekana kuachika hata kama mtu kakuacha. Kwanza it's a privilege. Yaani mimi nikirudi nikiangalia wale walioniachaga nasemaga Mungu asante, maana ingekuwa yale mabalaa ningeenda nayo wapi? Kwa hiyo principle yetu, ukiachwa mtumishi unafanyaje? Asante. Kwanza sisi ni wanafunzi. Sasa unang'ang'ania nini? Haya. Naomba nimalizie hii afu nimkaribishe mama yamalizie haya maswali yaliyobakia. Yaani watoto mna maswali. Okay, naomba nimalizie hili. Hili limeshajibiwa. Hili limejibiwa, limejibiwa. Okay, naomba nimkaribishe mama sasa kwa maswali haya yafuatayo. Sasa mama, muda umeenda, lakini naomba uyajibu haya, ni ya msingi sana. Kwanza kuna mtu kauliza kusudi la ndoa ni nini? Wakati unamalizia maswali utalimalizia hilo, ila naomba unisaidie. Sorry. Hili limejibiwa jamani. Kuna swali hapa mama, tunaomba utusaidie. Ulisema habari za kama kaka amekuzidi umri na nini na nini. Sasa huyu anauliza, yeye kamzidi kaka umri. Yeye kamzidi kaka umri. Ana miaka 27, kaka ana miaka 24. Je, ni sahihi kwa binti kuolewa na kijana ambaye umri wake ni mdogo kwake? Katoa mfano, nadhani huu ni umri wake, katuwekea mfano, ila tumesoma saikolojia, huyu ni wewe mtumishi.
Lingine.
Una miaka 27, sio kosa jamani. Mama atatujibu. Ana miaka 27, kijana ana miaka 24. Je, ni sahihi kwa mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye amemzidi umri? Utajibu hilo. Alafu pia utatueleza na hili hilo hilo. Alafu pia utatusaidia namna ya kubalance mahusiano na shule. Kwa mfano, kuna watu naamini hapa wako vyuo, wengine wameshakuwa wadada wakubwa na nini, wanasoma, lakini umri wao unaruhusu, yani ile maturity Sema inaruhusu. Sasa anasema ni namna gani ambayo ninaweza nikabalance shule na hayo mahusiano yangu, nikaishi utakatifu, nikafanya vizuri shuleni. Hiyo utatujibu pia mama. Kwa hiyo nikukaribisha alafu nimalizie haya mawili ya mwisho. Kwa hiyo utatujibu kwa kifupi, afu haya mawili ya mwisho, afu utafunga na lile la kusudi la ndoa.
La kwanza ulisema nini, nasemaje?
Umri wa kijana.
Umri. Okay, umri wa kijana umesema huyu 27, huyu 24. Niliwaambia ubaya ni kwamba mmepishana kuanzia 10 kwenda juu. Sawa eh? Hapo hata kama binti una umri huo huo, si mmedimba pamoja, kwa sababu 20 na ngapi? 27 na 24 wamepishana kidogo. Hiyo haina shida. Hiyo haina tatizo. Amen. Lakini huyo kijana amekomaa kuwa mume, amepevuka kuwa mume. Cha msingi hicho ndio kitu kikubwa. Kwa nini niliwaambia hata wewe lazima utambue ya kwamba uwe umepevuka, alafu ujue ni nini unaenda kukifuata kwenye ndoa. Kabla ya ndoa, kwanza lazima umjue huyo mume wako. Kuna vitu lazima uvijue before, ya kwamba ujue huyu mume ninayeolewa naye. Kwanza hiyo waga tunafundisha, lakini wale wanandoa. Sasa kuna hao walioulizwa hao kwamba watabalansi vipi. Nataka niwaambie kwa kawaida uchumba na masomo havinaga balance. Lazima kimoja kinachukua nafasi. Yaani nataka nikupasulie hata wewe ambaye umri wako unakuruhusu, umepevuka, kitu nataka ujue uchumba, yani mambo ya mahusiano na mambo ya masomo, kinachochukua nguvu nyingi ni mapenzi. Kinachukua mapenzi ndio yanachukua nguvu nyingi kuliko nini? Kuliko masomo. Kwa hiyo lazima, ina maana wewe kama utafanya vizuri, ina maana usingekuwa na mahusiano ungefanya vizuri zaidi. Wewe ndio wale ambao tunasema angekuwa namba moja. Kwa maana nini? Kila kitu ulikielekeza kwenye kusoma. Ndio maana tunawashauri sana, labda ni yule ambaye ametokea kwenye ndoa, wale watu ambao tayari ameolewa akaenda kujiongezea masomo, alishaishi na ndoa na watoto, sasa kazi anataka kujiendeleza zaidi. Hao watu wamesha balance, wamejua, wamepanga mipango yao, baada ya hii itakuwaje. Kwa hiyo lazima naye ataathirika kutokana na kwamba anasoma, anapigiwa simu, mtoto amelazwa, mtoto wako mdogo amelazwa, ataenda kulazwa na mtu, si lazima ukalazwa naye wewe. Kwa lazima utaathirika pia kisaikolojia, lakini ndiyo elimu ya watu wazima tunafanyaje, si ndio? Hatukatazi kusoma, lakini kwa wewe ambaye bado ungesubiri kwanza umalize kwanza ili ufanye vizuri, lakini kumbuka ya kwamba hakunaga balance kwa hapo. Kwa hiyo hata kwa yule mwenye umri ya kwamba hata mwanaume akikuzidi kidogo sio mbaya, sio mbaya. Kitu cha msingi, huyo mwanaume umejua ABC zake, umemjua yukoje, anafanya nini. Kwa hiyo sio kila mwanaume anafaa kuwa mume. Wengine ni wanaume tu majina, lakini hawafai kuwa waume kwa sababu wamezoea. Ndio huyo sasa utakapomchukua kila kitu atakuwa anampigia mama yake, mama, kwa hiyo sasa hizi tuanze kuzaa, kutafuta mtoto, kwa sababu usitegemea kwamba unavyoingia kwenye ndoa baadaye kuna kuachana. Hakuna kuachana. Kwa hiyo lazima ukubaliane nalo ya kwamba hili naliingia, ni mimi nimeamua na mimi nimekubali, niko tayari kuwa huyu mume anayenizidi umri, niko tayari naye, nitamheshimu. Kumbuka wewe ni lazima unyenyekee kwa mume, si mnajua eh? Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya wewe kwa mume ni kufanyaje? Kumnyenyekea. Sio leo unaolewa na mume amepungua kidogo, unaweza kwanza mimi nimekuzidi umri. Hapo hamna tena. Mke lazima submit, sawa? Yes. Ndipo hapo utaifanya ndoa yako kuwa nzuri. Ndio pale tunaposema hakuna mkate mgumu kwenye chai ya rangi. Kwa sababu mwanamke unapokuwa unashuka, hata kama we ni mkubwa, hata wale mabosi wanaofanya kazi kubwa, kuna wengine wameolewa wanafanya kazi, wana watu wao wanafanya kazi ndogo za chini, lakini yeye ni waziri. Unaporudi nyumbani lazima uwe Sio kuzidiwa tu, kuzidi miaka, hata elimu. Lazima sasa ushuke ujue ya kwamba nafasi yangu mimi sasa ni mke. Tunaye rais wetu. Rais wetu ni mwanamke, si ndio? Ana mume, anarudi kwa mume, sio rais tena, kule ni mume. Haleluya. Lazima mtii, amheshimu mume wake, lazima mnyenyekee kama mume. Kwa hiyo msije mkafikiri yule mama akiwaga nyumbani kwake anafanya vituko vya kumwamrisha mume wake kama hivyo. No, yule ni mume. Amen. Naye amejifunza maadili ya kwamba kwa mume lazima ninyenyekee. Huyu ni mume wangu, ninapofika ofisini nitafanya ofisini. Haleluya. Yeah. Lakini nataka niongezee. Alikuwa amesema lile swali la mtu aliuliza ya kwamba kuachika, ile alikuwa ameulizia kwa ajili ya kuachika nini, ulikuwa umelisemea. Umeachwa bila taarifa au umemgundua mme wako huyu mchumba ambaye ulifikiri ndio sahihi, lakini umekuja kugundua vitu vingine tayari send off imefanyika. Umekuja kugundua mambo mengine tayari, yani ni bado siku mbili au siku moja ya harusi, unaruhusiwa kuvunja. Nikwambie, ni ruksa kuvunja. Ni afadhali ukimbie kuliko kusema ya kwamba jamii itanionaje. Hilo litakugharimu miaka yote. Yupo kijana wangu mmoja ananiambia, mama, maisha ninayoishi na ndoa yangu yananigharimu. Haya niliyagundua, lakini nilimpenda sana huyu binti. Ndio maana. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu alifumbia yale macho. Kwa hiyo ni afadhali watu watakuchukia. Alikuwepo bwana mmoja, wakati umebaki siku hiyo hiyo ya harusi, bibi harusi kavaa shela, wameshaenda kanisani, yeye akadisapia. Alikuwa ameenda saluni, anasema wanaenda saluni kunyoa, mpaka yule msimamizi wake naye kaenda kunyolewa na watoto, yeye akasema nakuja, ndio alipotea moja kwa moja. Watu wakalaumu ya kwamba huyu kafanya mambo mabaya, kwa nini kafanya hivi? Lakini mimi nimempongeza kwa sababu maisha yake yote yangekuwa ni kilio. Kile alichoamua ina maana amepata upenyo, acha akimbie, kwa sababu huyo sio wake. Unapokosea, yani ni afadhali ukosee mambo yote, lakini usikosee kwenye ndoa. Leo hii dunia inalia, mambo mengi hayaendi vizuri, ni kwa sababu ya watu waliokosea kwenye ndoa, ni kwa sababu ya watu ambao waliamua kufanya mambo tofauti kwenye ndoa. Lakini kumbe sisi tukafanya vizuri kwenye ndoa, nataka nikwambie tutakuwa na ndoa nzuri ambazo kila mtu atatamani. Hebu binti, hakikisha ya kwamba wewe una ndoa ambayo inakuwa mfano, ili kizazi kinachokuja kitamani kuiga kwenye ndoa yako, na wewe ndio utakayesababisha. Hautasababisha haya kwa kukubali kabla ya wakati. Sawa eh? Unapoingia kwenye ndoa kabla ya wakati, unapomfunulia mtu, unamuonyesha onyesha kila wakati, utamuonyesha huyu, kesho utamuonyesha yule, utaitwa tambara bovu. Sawa? Na lile swala la kwamba unawekeza na mchumba, nani aliwaambia wanawekezaga na mchumba? Hakuna kuwekeza na mchumba. Uchumba sio ndoa. Uchumba unavunjika mpaka dakika ya mwisho. Pangeni mipango na mikakati, lakini sio uchukue pesa mkaanze kununua viwanja, mkaanze kufanya nini. Uchumba sio ndoa. Mtakapoingia umeingizwa ndani, sasa hapo sasa ndio unaanza. Amen. Watu wengi wameumia, wamekufa na pressure, wamekufa na magonjwa ya moyo. Kwa sababu nini? Kwa sababu waliwekeza kwa mchumba, na mwanaume akishajua ya kwamba huyu mwanamke ana vipesa vipesa, basi atakupa mapenzi yote, lakini anachotaka ni ile pesa yako. Na akishavipata usifikiri ya kwamba utakuwa mme tena. Yuko jamaa mmoja namfahamu, sio wa hapa, wa nchi jirani. Alikuwa amemuoa mke wake. Mke alikuwa na kazi nzuri. Unajua ile kazi nzuri ilikuwa kazi nzuri, kila mtu anamshangaa. Sasa basi akaoa kijana tu, yupo yupo tu. Alivyomuoa yule kijana, wakaishi maisha, wameanza maisha kweli, ikawa ni mapenzi mapenzi mapenzi. Lakini nataka nikwambie, mwanaume alivyozichota pesa za yule mwanamke, kwani anamthamini tena? Hivyo walikuwa wamenipigia simu niende nikawasaidie kuirudisha ile ndoa yao. Ni watu wanaokaa nchi jirani. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu Walianza, yule mwanaume aliangalia pesa, wakawekeza pamoja, wakafanya kwa pamoja. Lakini leo mwanaume halali ndani, mwanaume na wanawake kama wale wa Suleiman, anabadilisha kama wa Suleiman. Utapenda hiyo? Hakuwa na muda wa kumchunguza, lakini alikuwa ni binti ambaye ameokoka, mwenye kiroho kizuri, ambaye leo tungeshangilia na kufurahia, leo angekuwa anafurahia ndoa yake. Leo imebaki kuwa majuto, amekuwa majuto ni mjukuu kwa sababu hakufuata sheria na taratibu. Naomba tusimame pale tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Binti unayenisikia, wewe unamwakilisha Kristo na Kristo anatakiwa atukuke kwa kupitia wewe. Hata mimi nimekuambia wakati ukifika niulize, mama, hapa nimjibuje sasa mume wangu? Nitakuelekeza cha kufanya. Haleluya, nitakusaidia. Lakini kwa sasa kazana na masomo ili umuone Mungu katika maisha yako. Sasa nataka niwaombee. Nataka niwaombee. E Baba Mungu, tunakuabudu. E Baba Mungu wetu, tunakuabudu. Tuko mbele zako e Baba, tunakuabudu. Hatuna mwingine bali sisi tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Twaomba ututembelee. Baba, ututembelee. Twaomba ututembelee. Baba, ututembelee. Baba, tunakuhitaji. Oh, tunakuhitaji. Baba, tunakuhitaji. Kweli tunakuhitaji. Baba, utusikilize. Utusikilize. Baba, utusikilize. Kweli utusikilize. Naomba kila mmoja twende mbele za Bwana, mwambie, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea ewe Yesu, nimeenenda kinyume na mapenzi yako. Wakati neno liliniambia nisichochee mapenzi, lakini Baba, pasipo kujua nikajua ni wakati sahihi, nikayachochea mapenzi. Leo Bwana, nimejifunza ya kwamba nisichochee mapenzi mpaka wakati utakapofika. Yako majira na nyakati za kuanza mambo haya. Wakati utakapofika, Bwana Yesu, naomba unikumbuke, naomba usinipite, naomba unisaidie, naomba unitendee, naomba uniwezeshe, unipe mume mwema wa kufanana naye katika jina la Yesu. Asante Baba, maana umesikia. Kwa maneno mawili matatu mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninaomba nisaidie. Baba, katika jina la Yesu. Ni kweli Baba, ninakuja mbele za kiti chako cha enzi. Ninawaleta mabinti.